Stephen Kasina aweze kurekebisha na kuweza kuwafahamisha kwamba hakika huyu Yesu anayezungumziwa ni Yesu mgani. Karibu Kasina.
Asante sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waislamu, asalamu alaikum.
Wa alaik.
Wanatabasamu vizuri, maana wamekwisha elewa mwalimu wao amepiga chenga, kwa sababu mada vile umesimamisha mwalimu wangu, yaani umetoa maandiko mazuri tu, lakini mwalimu alichokifanya hajafundisha.
Ndio. Naam.
Yeye alikuja kufuata, oh, mwalimu kasema, mwalimu kasema, mwalimu kasema. Ungefundisha tujue Muhammad, je, tutamwamini ama vipi? Maana mwalimu amepelekea hoja na ikakuwa safi kabisa, lakini alipokuja mwalimu kwa kumnukuu alisema kwamba wao ndio wanamwamini Yesu kabisa, yaani sisi wa Kristo hatumwamini Yesu.
Ndio. Naam.
Huyu kijana akasema hivyo. Sasa kama unamwamini Yesu, mbona utendi vile anavyotenda? Mwalimu wangu, 5:39 Yohana, anzia hapo.
Ndio. Yohana.
Amesema mwenyewe anamwamini Yesu kuliko Wakristo. Huyu kijana
Yohana ngapi?
5:39.
Mwayachunguza maandiko.
Mwalimu fika usome vizuri apate raha duniani.
Inasema 5:39.
Ehe, ndio kama vile Kasim amefanya hapa.
Inasema hivi, mwayachunguza maandiko kwa sababu nadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Ehe, hayo maandiko ndiyo maliza hapo chini.
Nasema wala hamtaki kuja kwangu
Wala Kasimu hautaki kuja kwa Yesu, hutaki kuja kwa Yesu pale kuwa na uzima.
mpate kuwa na uzima.
Sasa unamwamini vipi? Yesu maneno anayofundisha Kasimu hafanyi kama gani, mwalimu wangu?
Ndio. Naam.
Marko 10:38, nipe raha duniani.
Kitabu ni cha Marko 10:38.
39, 38. Alisema wao ndio wanamwamini Yesu, lakini hataki kuja kwa Yesu. Sasa huyu kijana tutakuelewa vipi? Soma mwalimu.
Itakuwa ni hatari. Inasema Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Yesu akawaambia, ehe,
Mwaweza kunywa kikombe nikinywacho mimi,
Kasimu hujui unachokiomba, unasema unamwamini Yesu, hujui. Unaweza kunywa kikombe anyeacha Yesu?
au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Utabatizwa ubatizo kama ambaye Yesu alibatizwa? Kasimu unaona ananiangalia na huruma. Si ubatizo kama unamwamini Yesu lazima ubatizwe kama vile Qur'ani inavyokufundisha, lakini hamtaki kubatizwa mwalimu wangu.
Ndio.
2:138 Qur'ani ala.
Mbili.
Anacheka anasema lo, hiyo kali.
Kume.
Ukimwamini Yesu usiamini kanzu. Ndio hao anafanya mwalimu wangu.
Ndio.
Ukimwamini Yesu unaamini mafundisho yake, ubatizo wake.
Ndio.
Hivyo ndio unakuwa umemwamini kila kitu, lakini ubatizo hutaki.
Kila kitu.
Qur'ani inakwambia ubatizo hutaki. Yesu amesema ubatizo hutaki.
Utaki.
Sasa unamwamini Yesu yupi? Summun bukumun umyun. Soma mwalimu. 138.
2:138 Inasema hivi, inasema our religion is the baptism of God, and who can baptize better than God?
Sasa basi mbona hutaki kubatizwa? Ukisema unamwamini Yesu lazima ubatizwe. Na Yesu alibatizwa aje mwalimu wangu?
Ndio.
Ndani ya maji.
Ndio.
Ndio huko umemwamini kama Yesu.
Sana.
Amesema hiyo mwalimu wangu. Akaja akasema kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu.
Ndio. Ndio.
Amesema hivyo kijana.
Hata mimi nilisikia.
Na akasema kwamba Mungu ndiye aliyemtuma. Lakini andiko Kasimu hajatoa. Hata mwalimu atakaye kuja mwalimu wangu hatatoa andiko kwamba Mungu amemtuma Muhammad.
Ndio.
Ukitoa hapa mimi nasilimu leo. Hii ni 79 Qur'ani. Hiyo ndio andiko tunaangalia katika maandiko. Hakuna andiko lolote Allah anasema nimekutuma wewe Muhammad kuwa mtume. Hakuna.
Wala halipatikani.
Hakuna wala mpango huo, hakuna. Soma.
4:79 inasema wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia
Ndio. Ehe. Sawa. Alafu ngoja utaona vile hao vidume wajanja, utasikia wakijaribu kurekebisha hilo andiko, ati alisemu hivyo, linasema hivi.
ndio.
Lakini sikiza vile andiko linasema, soma.
Na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata akakufika hayo.
Ehe. Sawa?
Nasi
Hapo ndio point, msikize Waislamu kwa Wakristo.
tumekupeleka kwa watu.
Nasi tumekupeleka kwa watu. Hapa kuna kikundi kinajiita nasi.
Ndio.
Hiyo ndio Kiswahili mwalimu wangu, si Kiluya.
Ndio.
Kuna kikundi kinajiita nasi.
Ndio.
Nasi tumekupeleka Muhammad kwa watu kuwa mtume, alafu ati rudia tena, ni nani?
Kuwa mtume na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni shahidi.
Sasa nani amemtuma Muhammad hapa? Anakuja kusema ni Mungu. Mungu ni shahidi tu, wakati nasi wanamtuma nani?
Muhammad.
Tunasubiri hapa hawa kina nasi Ni kina nani ndani ya Qur'ani? Hapo nafikiri imeeleweka vizuri.
Ndio.
Mungu hajamtuma Muhammad.
Naam.
Muhammad mwenyewe amejituma akajifanya nabii. Hiyo ya kwanza, mwalimu wangu.
Ndio.
Maana kama amemtuma Mungu, tuonyeshwe andiko. Allah anasema nimekutuma Muhammad uwe nabii, tuonyeshwe. Kama alipo, njooni kwa Yesu Kristo mpate uzima wa milele, mwalimu wangu.
Amina.
Akasema Mathayo akasema 10:23.
Ndio.
Hebu soma ile andiko.
Mathayo
Huyu kijana nikamshangaa sana. Na African Bible yake hapo. Soma mwalimu.
10:23, kitabu ni cha Mathayo.
Alafu sikia vile Kiswahili kinawapiga vidume chenga. Andiko linasema namna gani?
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
Hey, sawa? Ehe. Ndio. Hamtaimaliza miji ya Israeli.
hata ajapo,
Sio atakapokuja, hata ajapo. Hapa izungumzii kiama. Uelewe vizuri. Hata ajapo Kwa hivyo anazungumzia hata ajapo, sio wakati wa mwisho, siku ya kiyama, mwalimu wangu.
mwana wa Adamu. Hapana.
Sasa kama sio wakati wa mwisho, kuna wakati Yesu alikuja, hivyo ndio tutasoma Biblia.
Ndio.
28:18 kitabu cha Mathayo.
Yesu akaja kwao,
Kwa hivyo kipindi kilifika Yesu akafanya nini?
akaja kwao,
Eti kipindi kilifika Yesu akafanya nini?
akaja kwao,
Dakika 5.
Akasema nini?
akasema nao, akaambia, nimepewa mamlaka yote
Yesu amepewa mamlaka yote wapi?
duniani na mbinguni,
Kwa hivyo Yesu amekuja kwao na akawaambia amepewa mamlaka wapi? Mbinguni na wapi?
mbinguni na duniani.
Muhammad je, ako na mamlaka? Mwalimu wangu.
Ndio.
788 Qur'ani.
Inasema sina mamlaka.
Kwa hivyo Yesu ako na mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani, si kweli?
Ndio.
Na Muhammad anasema aje?
Sina mamlaka.
Sasa hata wewe kama unakula githeri ama unakula ugali na miwa, utafuata mwenye ako na mamlaka ama mwenye hana mamlaka? Alafu huyu kijana huyu, mwalimu wangu, akajaribu kurekebisha Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani huwezi ukarekebisha kasina akiwa hapa, hiyo usahau.
Ndio.
Lazima tutasoma vile ilivyo, mwalimu wangu.
Ndio.
46:9 mpaka kieleweke.
Sema.
Anajaribu kurekebisha Qur'ani. Nani wewe?
Wewe ulisikia wapi?
Wewe vipi bwana? Soma.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui
Ndio. Muhammad anasema sijui Kwa hivyo Muhammad mwenyewe anasema hajui atakavyofanya yeye wala Muhammad kama atanyongwa hajui, kama atakarangwa hajui, na hajui vile wewe utakavyofanywa.
nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sasa unarekebisha kitu gani? Unanifanyia vidole, sio kuja hapo urekebishe. Muhammad hajui atakavyofanywa na hajui vile utakavyofanywa.
Ndio.
Maliza mwalimu wangu.
Sifuati ila aliyofunuliwa kwangu,
Muhammad anasema sifuati. Sasa alifunuliwa gani? 19:71 Qur'an.
wala
Hiyo ndio alifunuliwa. Ati unajaribu kurekebisha Qur'an. Ala.
Ulisikia wapi?
Mtaelewa pole pole tu mwalimu wangu.
Inasema wala hakuna yeyote katika nyinyi
Hakuna, hiyo ndio amefunuliwa. Hakuna yote, hata wewe unachukua kamera. Hakuna yote katika nyinyi.
ile ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Maliza.
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa
Kwa hivyo Mola amehukumu wao wote wanaelekea wapi?
motoni.
Ndio mnaelekea. Hiyo ndio wao ambayo amepatiwa, mwalimu wangu.
Ndio.
Sasa tunazungumzia Yesu na Muhammad, mwalimu wangu.
Ndio.
Lazima tuangalie hawa tutawafuata kivipi.
Naam.
Yesu anatuambia namna gani? Maana Muhammad anasema hajui atakavyofanywa na hajui vile Waislamu watakavyofanywa. Je, Yesu anatuambia kitu gani? 14:1 kitabu cha Yohana.
Inasema hivi, msifadhaike moyoni mwenu.
Ndio. Huku kwa mbwa tunakuja baadaye, mwalimu wangu.
Ndio. Msifadhaike moyoni mwenu.
Yesu anasema msifadhaike moyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio. Ehe.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Sawa. Kwa nini? Sawa.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi
Ndio. Ili Yesu anasema ili nilipo mimi nanyi.
nanyi muwepo.
Dakika 2.
Dakika 2. Kwa hivyo Yesu anasema mahali atakapokuwa na sisi tukue wapi?
Hapo.
Hapo. Na Muhammad anasema aje? Hajui vile atakavyofanywa na hajui vile Muislamu utakavyofanywa. Unamfuata wa nini?
Ndio.
Akasema huyu kidume, mwalimu, kwamba Muhammad ametumwa kwa watu wote.
Ndio.
Na mimi sijakataa. Muhammad ametumwa kwa kina nani? Kwa watu.
Ndio.
Ile kitu hujaambia watu hapa kwa kiwanja, hawa watu ni kina nani? 46:29 Qur'an.
Inasema na wakumbushe,
Nimekuambia wewe rekebisha Qur'an tukiwa hapa. Soma mwalimu.
na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini, Kundi la majini.
Kundi la nani? Nataka uelewe kwa nini unasema watu wainue mikono, wa Kristo hawainui. Sikiliza hiyo.
Tuwakumbushe tulipokuletea kundi la majini, soma.
Kusikiza Qur'ani.
Ehe.
Basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni, msikize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Sawa.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya,
Majini walirudi kwa jamaa zao kuwaonya, wakasema, sikiliza pointi, tuko ndani ya mada, enyi watu wetu.
wakasema, enyi watu wetu,
Kumbe watu kulingana na Qur'ani ni kina nani?
Majini.
Hapo ndio Muhammad alitumwa, si kwa wanadamu kama sisi. Sisi tunamtegemea Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiye Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, mwalimu wangu.
Amina.
Na ukasoma andiko zuri tu kwamba Yesu ndiye anakuja kufanya hukumu.
Ndio.
Timotheo wa pili ile aya yake ya kwanza.
Kitabu ni cha Timotheo wa pili.
Unajua nimeona wameanza kuweseka polepole. Hii inakuwa namna gani?
Na kuagi wanasema unafundisha vizuri.
Watu ambao wanakusudiwa ndani ya Qur'ani, mwalimu wangu, ni kina nani?
Ndio.
Ni majini, si hawa watu wangu wamekaa hapa.
Majini.
Kwa hivyo hata alafu mwalimu wangu, tutakuja kuonyesha Muhammad wanaposema wao ni mtume wao, hata si mtume wao.
Hao ni walimu. Ndio.
Tutaonyesha kwa Qur'ani hapa. Maliza mwalimu wangu.
Na kuagiza mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakayehukumu walio hai na waliokufa,
Atakaye hukumu walio hai kama kasina kama Muhammad. Muhammad anangoja hukumiwa na nani?
Yesu.
Kwa hivyo Yesu ndio nani kwake? Ndio boss. Hiyo upende usipende, mwenyekiti.
Imetosha, imetosha mwalimu wangu. Asante kwa maana umekwisha kumaliza muda wako wa dakika 10. Na hivyo basi sina lingine tu ila kumleta mwenyekiti mwenza akamlete mwalimu wa Kiislamu naye akaweza kusawazisha kwa dakika zake 10. Karibu.
Ustadh Salim Ngugi,
Inaitwa kutetea unga.
ni kutetea ugali tu, lakini hakuna kitu tumeelewa hapa, japokuwa ni kutetea unga tu.
Hauwezi rekebisha.
Kwa hivyo karibu sana Ustadh.
Nje leo. Hebu tuzungumzie majini leo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mada imemlemea kweli. Wa alaikum salam.
Ndio, kuna kitu nimeobserve hapa, ndio nikaona Wakristo wanapungua, na ukiangalia mkutano ikianza Waislamu ndio wanakuja. Kwa nini? Kwa sababu kuna Wakristo wasomi wasaona hapa ni mchezo, inachezwa na hawa walimu, labda kuna kitu anatetea. Kwanza Wakristo, huyu anasema ati watu ni majini. Mkristo gani anayejua watu ndio majini? Si unaona hakuna. Si unaona ni urongo? Manake kuna majini ni viumbe kivyao na kuna watu ni viumbe kivyao, lakini huyu anawafanya nyinyi wajinga kuwaambia ati watu ndio majini. Wananyuka mtahudhagira akili. This is using your brain. Unaona huyu mwalimu mwongo. Sasa sijajua, alafu ni sarakasi tu yuko nazo. Hayuko kwenye mada, ni kama hajajua mada ni gani. Mwalimu anawaambia Yesu na Muhammad nani wa kutegemea au wa kuaminiwa? Wao huyu amekuja na mada yake, Waislamu hambatizwi. Kwanza sisi hatuwezi kubatizwa. Kwa nini? Nivutie mplimanto hapo 3:6, piga fanusi yake. Yaani huyu hajajua mada si ubatizo, lakini itabidi nimfuate fuate huko huko, manake hali naona ni taabani. Afadhali wangerudisha Titus kidogo. Titus anaonekana na ile level yake ya kuelimisha ako juu kidogo tu, lakini mwenzake kidogo anakuja kuharibu mpaka Wakristo ndio hawakuji kwa mkutano, wanasusia kuja kwa mkutano. 3:6, hii mambo ya ubatizo tumalizane nayo.
Elewa mwalimu wangu, si unajua tena njaa.
Ya, najua tu
Elewa tu, elewa.
lazima aonyeshane anabambe ndio kidogo kamshahara kaongezeke.
Yaani ujali, yeye ujali, unasoma Qur'ani nusu alafu unasema huwezi rekebisha.
3:6 baba.
Inasema ibada ya kutosa mwili majini.
Dakika 10 hiyo ndogo. Ambao ni ibada ya ubatizo ya kutosha mwili majini, ambayo anatuambia sisi Waislamu tuende tukabatizwe. Sikiza hiyo ibada ni aina gani?
Ibada ya kutosa mwili majini ni mfano wa utakaso au kujitengeneza upya. Ibada kama hiyo ilijulikana na kutendeka katika dini za kipagani.
Kumbe huyu anatuambia tuache dini yetu ya ukweli tuende katika dini ya kipagani.
Tuingie tumfuate katika upagani.
Sisi hatuwezi kuwa mapagani. Sasa wewe ukiona mtu anabatizwa huyo mpagani. Sasa huyu anatangazia watu wakuwe wapagani. Sisi sio wapagani, pole sana. Alafu kijana mimi namuona amekuja kupinga Yesu mwenyewe. Hakuna Yesu anayeamini wala nini. Anasema Yesu ana mamlaka duniani na mbinguni. Tuulize Yesu, je, wewe Yesu una huo uwezo? 20:20 Mathayo. Yesu anasemaje? Sasa ima kati ya Yesu na huyu mwalimu labda mmoja wao ni mwongo. Kwa sababu inasemaje? Yesu anasemaje? 20:20.
Anasingiziwa.
Sasa baba, nikuze vitu maalum humu.
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo wakaenda pamoja na, anasema ndipo mama yao wana wa Zebedayo akaenda pamoja na wanawe akamsujudia akamuomba neno.
Aha. Naam. Aha. Aha. Sikiza, Yesu anaombwa neno kwa sababu huyu mama alikuwa na fikra potofu kuwa Yesu ana mamlaka. Sikiza, Yesu anamjibu nini?
Akamwambia, wataka nini?
Aha.
Akamwambia, agiza ya kwamba hao wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mwingine mweko mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Aha. Aha. Aha.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Yesu anawaambia nyinyi hamjui mnachokiomba. Malizia.
Je,
Aha.
mnaweza kulinywea kikombe nitakachokinywa mimi?
Aha.
Wakaambia, twaweza.
Aha.
Akawambia, hakika mtakinywa kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu na mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina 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 amri ya kuwapa.
Aha. Eh. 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 Takbiri Waislamu. Yesu anasema hana amri, alafu mtu mwingine hapa amekula githeri anakwambia Yesu ako na amri. Sasa tuamini Yesu ni muongo, huyu ndio mkweli.
Anakwambia ni hakimu. Yesu anasema sina amri
Yesu anakwambia sina amri, I don't have that authority, siwezi kukupa hiyo.
na siwezi kufanya neno.
Alafu mwingine hapa Kayole anakuambia hapana, Yesu ndio ako na mamlaka. Yesu mwenyewe anakuambia sina amri ya kupatiana hiyo, kwa sababu anayefanya hiyo kazi ni Mungu peke yake. Tuingie kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qurani 3:31.
Sallallahu.
Baba, teremka kama charani wewe.
Tatu ngapi?
31 Qurani.
3:31 Al-Quran Al-Karim inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Manake nilikaa pale ati naandika nikakosa kitu ya kuandika kumfuata huyu. Safiri
Anasoma andiko nusu nusu tu.
nusu nusu, alafu atikufurahisha. Watu wamesoma, ndio unaona siku hizi Wakristo hawapigi makofi. Wakristo ni werevu.
Anasema hatuwezi rekebisha kwa sababu anajua anaharibu.
Wakristo siku hizi wameerefuka. Na wameerefuka kwa nini?
Ndio kazi yake.
Wengi wao ni wasomi. Qur'ani kwanza 26 197, haraka haraka piga fanusi yake alafu turudi hapo. Ndio unaona Wakristo siku hizi hawapigi makofi. Siku hizi wanasoma, wanaangalia, wanaona haya ni turahe niyo hapa. Hapa kuna mchezo inaendelea. Safiri Qur'ani 2, Qur'an chapter 26 197 baba.
Inasema baadhi ya wanavyuoni wakubwa kabisa
Sikiza, baadhi ya wanavyuoni, watu waliosoma wakubwa kabisa,
wasiokuwa na njaa, baadhi ya wanazuoni wakubwa kabisa wa Kiyahudi na Kinasara,
wa Kiyahudi na Wakristo wale wasomi wao wakubwa,
ilipowatulikia vyema Qur'ani, ilipowatulikia vyema Qur'ani, mara walisilimu.
Kumbe ukitaka kujua Mkristo amesoma anafanyaje?
Anasilimu,
Lakini mwenye hajasoma ndio unaona bado hajasilimu.
anapinga, anaharibu, anakuambia huwezi tengeneza.
Unajua huyu ni wa kupinga. Qur'ani 3:31. Chacha baba hii.
Inasema, sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
Aha. Aha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kama mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni. Malizia.
Inasema hapo
Hapo mkinifuata mimi Bwana Mtume Muhammad sallallahu, Mwenyezi Mungu kwanza tukimfuata Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu anatupenda.
Mwenyezi Mungu atakupendeni sallallahu,
Malizia.
na atakughufirieni madhambi yenu.
Na Mungu anatuondolea madhambi yetu. Tukiondolewa madhambi yetu, basi hizo ni tosha.
Dakika zako 4.
Tukiondolewa madhambi yetu tunaenda wapi? 43:68 Qur'an. Haraka haraka wewe baba.
43:68 Al-Qur'ani inasema hivi: enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Naam. Aha. Aha. Aha.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Aha. Aha. Wapi? Nyinyi? Asante sana. So Waislamu wakimfuata huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaingia peponi.
Wakimtumaini Kristo. Muhimu, muhimu sana.
Safiri baba.
15:18 nasema 15:19.
Sachaja baba.
Kama katika maisha haya tu
Na watu wakimtegemea Kristo nao wanaenda wapi? Kama katika maisha haya tu,
tumemtumaini Kristo,
Yaani wewe unahubiria watu kujani mtumaini Kristo, Sisi
sisi tu maskini watu wote.
kuliko Takbiri Waislamu. Leo naona hali ndio hivyo.
Muflisuna, yani kufilisika kabisa. Ndio hivyo.
Wasafirisika kabisa. Sasa lazima tukague Yesu. Je, kuna watu fulani anayewataja? Anawataja vipi kuhusiana na wokovu? 15:26 kitabu ni cha Mathayo Emprimanto, fafanuzi yake teremka kama charani haraka haraka.
15
Dakika naambiwa ni 10 zimebaki. Safiri kama charani.
15
15:26 fafanuzi yake.
15:26 ufafanuzi wake nimefika. Wayahudi
Mambo ya wokovu iliyotajatajwa hapa.
Wayahudi ni wana wa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, Biblia inasema ati Wayahudi ndio wana wa Mwenyezi Mungu. Malizia.
Walilopata ahadi za wokovu.
Sikiza, Wayahudi walipata ahadi za wokovu. Malizia.
Basi kabla ya wapagani.
Basi Sikiza, kabla ya wapagani, hawa wapagani lazima tujue ni nani ambao wanatajwa na Biblia. Malizia.
Wayahudi inasema kabla ya wapagani Yesu alijilazimu kuwashughulikia kwanza Wayahudi.
Wayahudi Yesu alishughulikia Wayahudi kabla ya hawa wapagani.
Wapagani waliitwa na Wayahudi kama mbwa.
Wapagani Kama wapagani waliitwa na Yesu na Wayahudi kama mbwa. Malizia, Yesu aliwaita nani hapo chini?
Kalbun, mbwa. Inasema mbwa tu. Yesu apunguza ukali wa maneno haya akisema.
Yesu anapunguza ukali wa Mayahudi kuita hawa wapagani mbwa. Anawahitaji Yesu hawa wapagani Sasa hawa mbwa wadogo Yesu anawaita kwa kinywa chake.
mbwa wadogo wadogo.
Yesu anasema hawa ni mbwa wadogo. Hawa mbwa wadogo kwa Biblia ni nani? 3:17 wa Galatia. Si alichafua?
3:17 inasema
Akitoa 3:17 haraka haraka wa Galatia, wewe ungekuwa usabika ndio tujue hao mbwa wadogo jina yao ni nani. Haraka haraka wewe.
Samahani mwalimu wangu, nimesha 3:17 inasema hivi, Mungu alitoa ahadi kwa babu za Israeli
Wa Galatia 3:17. Hawa wapagani ni nani ambao wanaitwa mbwa wadogo?
bila kuwadai kushika Torati. Wayahudi husadiki kuwa hakuna wokovu ila kwa kushika Torati.
Kwa hivyo
Kwa hivi walitaka kuwashurutisha Wakristo wapagani.
Kumbe Yesu anatuambia Wakristo ni mbwa Sio mimi, no, ni Yesu.
wadogo,
Kama mtuambie hii Biblia ni ya uongo.
Si hatuharibu,
Haya, Ustadh Salim, masekunde zako zimekatika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah. Takbiri Waislamu. Haleluya wa Kristo. Haya, namkaribisha mwenyekiti alete mwalimu ama alete maswali, nafikiri maswali.
Hao wengine ndio wanaenda sasa.
Asante, tumekwisha kutamatisha awamu yetu ya kwanza ambayo ilikuwa ni dakika 20, kisha awamu ya pili ambayo ilikuwa ni dakika 10 10 katika pande zote. Na hivyo basi tunaingia katika awamu ya maswali. Tunaingia katika awamu ya maswali, na ni kwamba swali la kwanza la leo, kwa maana upande wa Kristo ndio uliosimamisha mada, walikuwa wa kwanza kusimamisha mada. Hivyo basi tunapofika awamu ya maswali, swali la kwanza linaletwa kwetu kutoka upande wa Waislamu, kisha ndio swali la pili litoke kwa Kristo. Karibu.
Swali inatoka upande ya Waislamu na sisi ndio Waislamu. Namkaribisha Ustadh Anwar. Dakika zako ni 3, Dakika zako ni 3.
Naam.
Kujibiwa swali ni dakika 5, na kama hutaridhika na swali vile inavyojibiwa, una nafasi ya kutetea kujajibiwa. Karibu sana Ustadh.
Haya, kwanza mimi nasikitika walioanza mada wa Kristo, hasa Bwana Titus,
Alitoka nje ya mada. Aliongelea kwamba Yesu ni Mwokozi anawaokoa Wakristo, na sio mada ya leo. Mada ya leo kati ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Yesu, ni nani ndiye aliyetumwa kwa ulimwengu mzima? Ndio mada. Sasa sikiliza swali yangu kidume, na ukijibu hii simu ya Samsung ni yako na funguo ya ile gari KCT KCT ni yako.
Da.
Ukijibu hii swali, kisha hiyo funguo weke hapa.
Wewe unataka aache kuhubiri.
Hiyo funguo iwekwe hapa, funguo ya gari iwekwe hapa. Uchukue ukijibu. Sikizeni Wakristo kama swali itajibiwa. Kitabu cha Mathayo 10:23, imprimanto maelezo.
10 inasema ujio huu,
Hii swali yangu inatoka kwa Biblia yenu tu, wala siulizwi kwenye Qur'ani.
ujio huo wa mwana wa Adamu
Unasikia hayo maneno? Ujio huo wa Yesu
hauhusiki na dunia nzima, bali huwahusu Waisraeli peke yao.
na nini? Dunia nzima. Ehe. Israeli peke yao. Hii Biblia inasema kuja kwa Yesu hauhusiki na dunia nzima. Kuja kwa Yesu hauhusiki na dunia nzima. The messengership of Jesus does not concern the world, ama dunia nzima. Swali yangu, hii Biblia iliposema kuja kwa Yesu hahusiki na dunia nzima, imesema kweli au imesema uongo?
Au haya, tuendelee.
Nafikiri imeeleweka swali hii.
Anaweka sio?
Iliposema kuja kwa Yesu hahusiki na dunia nzima, imesema kweli au imesema uongo?
Anakuja kuokoa ati.
Sasa African Bible, Wakorintho wa kwanza 6:9, soma hiyo hapo.
Naam. Wakristo,
Umetajwa kabisa kwa jina. Wanatajwa kina nani? Hebu Wakristo mkono juu.
Wakristo.
Wakristo, Wakristo.
Sasa sijui kama watajibu.
Titus hajainua na Kasina, hawa si Wakristo hawa. Haya Wakristo, sikiza sasa.
Wakristo bado hawajaokolewa.
Ehe, ehe, unasikia hiyo maneno? Hawajaokolewa. Wakristo hawajaokolewa. Kwa nini? Kwa sababu hata wachungaji wao bado hawajaokolewa. 25:35 Yeremia.
25 35 kitabu ni cha Yeremia.
35. Biblia imesema Wakristo hawajaokolewa.
Sio wanasema nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Wapi?
25 samani.
35 Yeremia
25:35 inasema hivi, kitabu ni cha Yeremia.
inasemaje?
35 inasema nao wachungaji
Ehe. Sikiliza, nao wachungaji Kasina na Titus,
watakuwa hawana njia ya kukimbia,
ehe, siku hiyo mbele ya Mungu hawatakimbia. Endelea.
wala walio hodari katika kundi hawataokoka.
Wala ehe, wengine hawataokoka.
Hawa ni wachungaji wa
Haya,
Wachungaji hawaokoki,
Biblia.
mwalimu, dakika zako zimekatika na uko na ziada umetumia.
wachungaji wa Biblia hawaokoki. Haya, swali yangu ndio hiyo.
Haya, swali.
Hii Biblia iliposema ujio wa Yesu hahusiki na dunia nzima, ni kweli au ni uongo?
Asante sana. Wacha nimpatie kipaza sauti mwenyekiti mwenzangu watuambie ni ukweli au uongo. Karibu sana.
Asante. Hivyo basi swali limekwisha kuulizwa kwa dakika 3 na muda wa ziada karibu sekunde 90 na 29. Tumeongezea muda wa ziada ili kwamba aweze kutamatisha swali lake. Na hivyo basi nataka kumleta mwalimu akaweze kujibu swali, na unaposikia kwamba kuna Biblia inasomwa ikipinga Ukristo, wewe mwenyewe jijazie. Nataka kumleta mwalimu Titus kwa ajili ya kujibu swali.
Haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu kwanza anasema nipatie mimi zawadi.
Ameogopa kuleta simu, namwambia leta sasa. Peleka simu pale.
Leta na kifungu.
Ameanza tena mambo mengine hapa.
Sasa mwalimu wangu 5:17 kitabu cha Danieli.
Na peleka. Hii ni Oppo, ulisema Samsung, wewe vipi wewe? Unaletea vitu ya Oppo huyo?
5:17 kitabu cha Danieli.
Huyu jamaa kweli hatari sana.
Anatuuzia mbuzi ndani ya gunia.
5.
5:17 Danieli.
Inasema hivi 5:17.
Ndiyo, kitabu cha Danieli.
Ndipo Danieli akajibu akasema
Hata mimi najibu na kuambia Bwana Anwar mbele ya umma, zawadi zako simu ya Samsung zishike wewe mwenyewe na gari yako tafuta Waislamu wenzako wapatie.
mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu zako mpe mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Sasa swali aliyouliza mwalimu wangu hakujielewa.
Naam. Kabisa.
10:23 aliyeisoma, hebu soma hiyo Biblia aliyeisoma.
Implemento alisoma maelezo.
Ndiyo.
Yaani leo anakubali maelezo havi dume. Inasema ujio huo.
Sikiza, ujio huo
Kiswahili hapa. Ujio huo.
Ujio huo ndio
wa mwana wa Adamu hauhusiki na dunia nzima, bali huwahusu Waisraeli peke yao.
ndio, bali wahusu Israeli Sasa akawaachia hapo, sawa mwalimu?
peke yao. Ndio.
Sasa ujio huo ndio umuhusu, lakini huu wa saa hii 28:18 kitabu cha Mathayo.
Hiyo hiyo Implemento alisoma.
Hiyo ni hiyo hiyo aliyeisoma 28:18.
Yaani walete vitabu vinakumaliza. Inasema
Ndio.
28:18.
Inasemaje?
Yesu akaja kwao akasema na akawaambia Nimepewa mamlaka yote Mbinguni Na duniani.
Yesu akaambia, nini? wapi? na wapi? Ndio. Endelea.
Basi mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
enendeni Ati wafanye nini?
Mataifa yote.
Mwalimu.
Naam.
Kenya ni taifa Somalia ni taifa Saudi Arabia ni taifa, Katari ni taifa, Lakini huko nakung'utwa mabao si mchezo mwalimu.
sana. kabisa. Ni taifa. Taifa.
Sasa kumbe Yesu alituma watu ulimwenguni kote. Kwa sababu gani? 13:46 Matendo ya Mitume 46.
13.
Alafu akasema hatuokoki, wewe subiri.
Ala. 13.
13:46 kitabu cha Matendo ya Mitume Inasema nini?
Inasema hivi. Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima Neno la Mungu Linenwe kwenu kwanza,
Paulo na Barnaba aje nini? lifanywe nini? Neno la Mungu lilistahili linenwe kwa Waisraeli kwanza,
lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, tawageukia Mataifa, Mataifa.
kwa kuona ndio, angalieni nini? Tawageukia nini? Maliza hapo chini.
Kwa sababu ndivyo
Ndio sababu ndivyo na nani?
tulivyoamriwa Na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Bwana aliamuru. Ile ya kwanza haikuhusu Kenya, ile ilihusu Wayahudi, kwa sababu neno lazima lingenenwa kwao kwanza Baadaye sasa ndio wengine wanafunguliwa Injili, kwa sababu lazima watoto washibe kwa Kwanza.
kabisa. kwanza.
Sasa mwalimu wangu Akasema tuokoki.
Kuokoka.
Wakorintho wa pili 1:10. Ni kweli, acha niseme tena, ni kweli, Lakini soma hii, soma.
Asikizi. Asikizi.
Asikiza, anajifanya kwa Facebook na simu ya Oppo. Soma.
Kinasema
Wakorintho wa kwanza ya pili 1:10 nasema
Inasema aliyetuokoa sisi
aliye, hiyo ni wakati gani?
Uliopita, katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa
Aliyetuokoa sisi ndio, tena kumbe atatuokoa ni wakati upi?
Unaokuja, ambaye tumemtumaini kwamba
Ndio, atatuokoa
atazidi Atazidi Kutuokoa.
kufanya nini? Kufanya nini? But it's a process, not an event.
Dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu is not an event.
Ati Wakristo wamepungua. Hao ni mandazi. Huo vipi hawa?
Ya angalia. Sasa mwalimu wangu, nafikiri dakika ngapi umesema wewe?
Naam. Dakika moja.
Dakika moja hizo. Mwalimu, hii Qur'an nyingine.
Naam.
Hii ingine ndogo nzuri. Hiyo hiyo tuliko hapo.
Hii
Hiyo ndogo ukurasa 758.
700.
58.
758.
Nipigie hadithi safi.
758.
Ndio.
Iko hapa. Ndio hiyo imefika mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Aha. Hii hadithi ya pili.
Inasema namba ya hadithi katika Sahih Bukhari kutoka kwa Abu Musayyib kwamba alimsikia Abu Huraira akisema,
Ndio. Aha. Alimsikia Abu Huraira akisema, Muhammad anasema nini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, kwa hakika atateremka kwenu Isa mwana wa Maryam.
Nani? Ipo ni nani? Nani? Kumbe nafsi ya Muhammad iko kwa mikono ya nani?
Ya Yesu.
Endelea.
Basi Wanapiga saluti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, asante.
Muda wetu umeisha, muda wetu umeisha. Natumai umekwisha kusema sehemu yako. Hivyo basi mwalimu, mwenyekiti wa Kiislamu, leta mwalimu kwa ajili ya kusema kama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naona ndugu yetu anatuambia nafsi ya Muhammad iko kwa mkono wa Isa bin Maryam. Allahu akbar.
Kiswahili inaitwa
Hiyo ni Kiswahili,
Malizeni
matatizo,
Kiswahili na shida sana.
hadithi.
lakini tutamaliza hadithi kwa sababu amesoma nusu. Unajua tena
Ya isomwe
Anwar Ela bila
Ustadh Anwar. Je, hiyo swali uliuliza imejibiwa au haikujibiwa?
yaani bila kusoma hapa maandiko nusu nusu, Ukristo upati utetezi.
Karibu sana.
Yaani lazima ikatiwe tu juu kichwa hapo. Sasa tuimalize sasa.
Kwanza nilijua hawezi jibu alipokataa zawadi. Wewe hiyo ni mjanja, alijua hawezi chukua, sasa akaamua kuikataa.
Alijua
Kisha mimi Biblia nilitoa inasema ujio huo wa Yesu hahusiki na dunia nzima. Wewe ungeleta aya ya kusema unahusika na dunia nzima. Hakuleta, akatoa Biblia Mathayo 28:18 anasema endeni kwa mataifa.
So Biblia ni uongo.
Hii mataifa maana yake nini huku tuambia? Mimi nakufundisha for free. Wakristo, huyu mtoto huyu kijana mdogo nimfundishe nisimfundishe?
elimu wa bure, fundishe free.
Nimfundishe maana ya mataifa, namfundisha 25:17 Yeremia.
Inasema maana ya mataifa.
Hiyo ni for free, sikulipishi, lakini kesho ukija utalipa.
Biblia inasema Kenya si taifa kabisa. Inasema hivi, ndipo nikakipokea kile kikombe mkononi mwa Bwana, nikawanywesha mataifa yote
Naam. Naam. Yote, mataifa yote, maana yake
ambayo Bwana alinipeleka kwao,
mataifa yote ambayo Mungu alimpeleka kwao, yani
yaani
naam, Salemu ya Yuda.
Yerusalemu na miji ya Yuda.
Hiyo ndo mataifa yote kwa mujibu wa Biblia.
Nani alikwambia?
Kwa hivyo Yesu anatuma wanafunzi kwa Yerusalemu na miji yake. Bas, short and clear.
Hadithi
Hiyo tumefuta, na zawadi hupati. Sikupi. Hata ukaomba sikupi, omba kanisa. Hiyo ni moja. B, huyu bwana alisoma Matendo ya Mitume 13:46, lakini kwa nini akimbilia 46 wakati kabla ufike 46 kuna 23? Mbona hiyo 23 hujagusa? Nini unatoroka 23? Ni nini unaficha ambayo iko kwenye aya 23 na unakimbilia 46? Na kwa nini uende kwenye Matendo wakati Injili ni vitabu vinne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana? Soma hiyo kisha urudi kwenye Qur'ani.
Inasema hivi 13:23.
13:23 inasemaje?
Inasema samahani mwalimu wangu, 13:23 inasema hivi.
23 Matendo ya Mitume, kisha urudi kwenye hiyo hadithi.
Hadithi iliyosomwa nusu sio?
Biblia ya kawaida
Nishafika 23 inasema katika uzao wake mtu huo
Katika uzao wake mtu huo
Mungu aliwaletea Israeli mwokozi,
Mungu aliwaletea Israeli mwokozi.
yaani Yesu alivyoahidi.
Nani? Kama basi Yesu ahadi kwa Waisraeli. Soma hiyo hadithi sasa bora.
Hadithi inasema kutoka kwa Ibn Musayyib ya kwamba alimsikia Abi Huraira akisema, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake,
Naam. Naam. Na hapa huyo ni Mwenyezi Mungu. Mtume anaapa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwake, ambayo ni Mwenyezi Mungu. Endelea.
koma, kwa hakika atateremka kwenu Isa mwana wa Maryam kwa hukumu yenye uadilifu, na
Kwa hakika sasa Endelea. Malizia. Nini?
atavunja misalaba.
Kumbe Yesu akija anamaliza Ukristo.
Na ndio maana Wasabato wamejua katika kanisa ya SDA hakuna msalaba, walijua Yesu
Wakaondoa hiyo msalaba.
Haya.
atavunja.
Walimu wangu, masekunde yenu yameisha.